Yes, karibu mwanamichezo, ni kujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambacho kikosi rasmi kitakachoanza dhidi ya El Merreikh kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Uwanja ni Pele Stadium Kigali, majira ni saa 10 kamili, majira ya mchezo utaruka Azam Sports 1 HD. Na hiki ni kikosi ambacho kimeteuliwa na kocha Miguel Gamondi kwenda kuanza mchezo huo dhidi ya El Merreikh na kuhakikisha wanapata ushindi katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wachezaji 11 ambao wameaminiwa na kocha Miguel Gamondi kwenda kuiwakilisha na kuwapa furaha wachezaji, lakini pia mashabiki wa klabu ya Young Africa wale ambao watakuwa wakiufuatilia mchezo huo wakiwa live katika dimba la Pele Stadium, lakini wale watafuatilia kupitia channel ya Azam TV kwa maana ya Azam Sports 1 HD wataweza kuangalia burudani hiyo. Golini yupo Mdaka Mishale, golkipa bora wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, Djigui Diarra ambaye ataanza katika lango la Young Africa. Fullback wa pembeni wanamuita Jeshi Yao Kouassi Attohoula, beki bora kabisa ambaye amesajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, atakuwepo katika ubavu wa kulia, na ubavu wa kushoto yupo Joyce Lomalisa Mtambala, wakimuita waziri wa maji wa kumwaga maji, kuhakikisha cross zote zinahakikisha zinawafikia mastriker wa klabu ya Young Africa. Na mabeki ambao leo watamkosa kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, basi nafasi yake watacheza Dickson Job na Ibrahim Abdullah Bacca, master sliding tackling. Hiyo ndo safu ya ulinzi kwa pale kati kwa Young Africa kwa siku ya leo, Dickson Job na Ibrahim Bacca. Lakini kiungo yupo daktari wa mpira Khalid Aucho, lakini atacheza pia na Mudathir Yahya Abbas, kiungo chuma kabisa, huku winga akichukua Maxi Mpia Nzengeli kulia na kushoto akichukua Skudu Mahelatus Makudubela. Kwa mara ya nyingine tena leo anawakilisha Yanga katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kuwania kufuzu hatua ya makundi. Skudu atakuwepo winga ya kushoto, na nambari 9 yupo Kennedy Msonda na namba 10 wake ni Stephen Ki Aziz, huku katika benchi au sabu watakuwepo Metacha Boniface Manata, Ducapel Moloko, Hafiz Wontah Konkoni, Pacome Zouzoua, Kibwana Shomari, Nickson Kibabage, Gift Freddy, Salum Abubakar Sure Boy, Clement Mzize. Hicho ndo kikosi cha Young Africa ambacho leo kitahakikisha wananchi wanapata burudani na furaha ya kutosha kutoka Pele Kigali Stadium, uwanja ambao utatumika leo. Mechi ni Yanga dhidi ya El Merreikh. Je, kwa kikosi hiki cha Miguel Gamondi unaiona Yanga ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Weka chini ya comment section hapo. Asante na bye.